Habari za leo ndugu mtazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza mambo mengi. Vile vile ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakavoingia sivyo ndivyo utakavotoka. Mada ya leo inasema, jiepushe na manabii wa uongo. Nimekuletea mada hii baada ya kuona dunia inaenda kwa kasi sana. Kila ishara zilizotabiriwa na manabii wa kale kwa kuvuviwa na Mungu, sasa hivi tunaziona na kuzishuhudia kwa macho yetu. Kila kilichoandikwa ndani ya kitabu cha Biblia kinaonekana na utabiri unazidi kukamilika. Sasa hivi kuna manabii wengi wa uongo, nao wametanda kila kona, na kila mmoja anayetumia nafasi yake kuwapotosha wanaomwamini. Nataka niseme na wewe unayenisikiliza muda na wakati huu. Hivi unakubali kuipoteza nafsi yako kirahisi rahisi? Unakubali kuchezewa mchezo wa watu wasioona? Unakubali kuabudu usichokijua? Hakuna lengo lililokuwa jema hapa duniani kama kwenda mbinguni na kupata mafundisho sahihi ambayo ni ya Bwana wetu Yesu Kristo, pasipo uganga wala ushetani wala kuabudu mahali pasipokuwa na nguvu za Mungu. Usiamini kila unachokisikia mpenzi mtazamaji, kwa sababu kuna kundi la watu wanafanya biashara kwa kutumia jina la Mungu. Yohana wa kwanza 4:1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Ukweli ni kwamba sio kila anayetaja jina la Yesu Kristo ni nabii wa ukweli. Wengine wanalitumia jina la Yesu Kristo kama kivuli cha kujifichia ili wapate kukamilisha mipango yao. Hakika wengine Yesu hawajui kabisa. Mathayo 24:24 nasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata waliokuwa wateule. Mpenzi mtazamaji, unakubali kupigwa changa la macho wakati una macho ya kuona na masikio ya kusikia? Tumeambiwa tuzijaribu hizi roho za hawa manabii kama zinatokana na Mungu. Je, wewe umefanya hivyo? Usikubali kupotezwa. Nafsi yako ni ya thamani sana. Usikubali kuikosa mbingu kwa sababu ya hawa manabii ambao wanamchezea Mungu, manabii ambao wanalidharau jina la Mungu. Chunguza, tumeambiwa tuchunguze na tumuombe Roho Mtakatifu ili apate kutuongoza na tupate kuwayajua makanisa ya kweli, tupate kuwajua manabii wa Mungu wa kweli, maana watumishi wa kweli wapo, wanamtumikia Mungu katika roho na kweli wapo. Ukichunguza kwa akili zako utafanyiwa mazingaombwe, huku ukijua ni Mungu anayekutendea, bila kujua unachezewa akili yako. Utawekewa nyembe tumboni, mpenzi mtazamaji, na utatolewa, na baadaye utaamini ya kuwa mahali ulipo pana uwepo wa Mungu. Vile vile utajisaidia misumari kwa kuchezewa na hawa watu, huku ukiaminishwa ya kuwa Mungu ndiye anayekufungua. Tambua hata waganga wanaponya kwa namna yao, lakini Mungu anayeponya na kukomboa nafsi ni mmoja tu, mpenzi mtazamaji, na kusamehe dhambi ni mmoja tu, na huyo ndiye tunayetakiwa kumwabudu ili tupate kuwa na uzima wa milele. Usipotee kwenye biashara za maji na mafuta, chumvi na sabuni, udongo na mengine mengi, hadi matango, hadi matunda mengi yanatumiwa, huku ukiaminishwa kuwa kwamba Ni vifaa vya kiroho vya uponyaji. Mpenzi mtazamaji, omba Roho Mtakatifu akuongoze, kwa kuwa wewe huyaoni mambo ya sirini, hujui yanayoendelea, huitambui mioyo ya binadamu, lakini Mungu peke yake ndiyo anayejua mioyo ya binadamu. Mpenzi mtazamaji, wachungaji wa uongo ni wengi, manabii wa uongo ni wengi, ambao wapo kwa ajili ya kujaza matumbo yao, wapo kwa ajili ya kujaza mifuko yao, wapo kwa ajili ya kupata vitu vya duniani, wapate mijengo ya kifahari, magari yenye bei kali, vitu vya thamani wavimiliki. Ogopa sana mpenzi mtazamaji, ogopa usiingie katika mitego hiyo. Shetani ana mitego mingi, sasa hivi anawatumia hadi wachungaji. Kwa hiyo usipokuwa makini na kutaka kujua Mungu yupo mahali gani, utapotea na kuangamia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.